Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Idi Kassim Idi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 110 liweze kupatiwa majibu na serikali. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa bweni katika sekondari ya Jana ambapo imeendelea kushirikiana na wananchi na wadau mbalimbali wa maendeleo kutatua changamoto hiyo. Ujenzi wa bweni la wasichana katika shule hiyo umefikia hatua ya kozi ya juu ya lenta ambapo jumla ya shilingi milioni 47 zimetumika kutoka kwenye mfuko wa jimbo na CSR kutoka mgodi wa Barrick Bulyanhulu. Kazi hiyo imefanyika chini ya usimamizi wa kamati ya maendeleo ya kata ya Jana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024/2025 Halmashauri ya Wilaya ya Msalala imetenga shilingi milioni 50 za mapato ya ndani kwa ajili ya kuanza ukamilishaji wa bweni hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kujenga na kukamilisha miundombinu ya elimu yakiwemo mabweni kadri ya upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Idi Kassim.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba sasa kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali langu la kwanza, wananchi wa kata ya Shilela kwa kushirikiana na mbunge wao Idi Kassim Idi tuliweza kushirikiana kuanzisha ujenzi wa bweni ambapo wananchi walitoa nguvu zao na mheshimiwa mbunge alitoa milioni 20. Sasa ni lini serikali itatenga fedha kwenda kumalizia bweni hilo linalopatikana kwenye shule ya sekondari Shilela? Swali langu la pili, kwa kutambua umuhimu wa watoto wenye mahitaji maalum kuweza kupata haki yao ya msingi ya elimu, tuliamua kuanzisha ujenzi wa mabweni mawili la wasichana na la wasichana na wavulana ili kuweza kuwapatia haki ya watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu. Sasa ni lini serikali itatenga fedha ili iweze kumalizia mabweni hayo ambayo toka mwaka juzi bado hayajakamilika? Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu maswali yake yote mawili kwa pamoja. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada hizi za makusudi za kuweza kuboresha elimu kwa wananchi wake. Na nichukue nafasi hii kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala kwenda kufanya tathmini katika majengo hayo na kuweka katika mipango ya kibajeti ya halmashauri kwa ajili ya ukamilishaji wa miundombinu hiyo muhimu sana katika sekta ya elimu.
Mheshimiwa.